Unaposema kama bibi harusi aliyepambwa, anaangalia mwana nini? Bibi harusi wa kidunia, mwanamke kabisa halisia ambavyo huwa anapambwa kama nani? Bibi harusi. Sasa kujipamba ni upagani. Tunapokwenda kwenye mji mtakatifu umepambwa, hapa unaniambia kujipamba ni upagani. Biblia inachosema ni kuwa na kiasi kwa kila nini? Kwa kila jambo.
Kwa kila jambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Fungua kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3. Petro wa kwanza sura ya 3 fungu la kwanza na la pili.
Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili.
Naam.
Anasema, kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno,
Anasema kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kama wapo ambao hawaamini neno, nyie wanawake tu mwenendo wenu mnapowatii nini waume zenu, wavutwe kwa mwenendo mtakatifu, Bila nini?
wavutwe kwa mwenendo wa wake zao, pasipo lile neno. Neno.
Bila nini?
Neno.
Bila neno. Naam.
Wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu.
Wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Endelea fungu la pili.
Mstari wa 3 anasema, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje,
Naam, endelea. Kujipamba kwenu, fungu la 3, kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele moja, kujitia dhahabu mbili, na kuvalia manini?
yaani kusuka nywele, kujitia dhahabu na kuvalia mavazi,
Mavazi. Endelea.
Bali kuwe utu wa moyoni usioonekana,
Bali kuwe utu wa moyoni ambao haufanyi nini? Hauonekani. Naam.
Katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu, iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
Katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole, utulivu, Mbele za nani? Mbele za Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Hili fungu limepotosha. Hili fungu linasomwa kavu kavu kama jinsi lilivyo hivi. Na watu sasa hili fungu wamekuwa wakitumia ya kwamba mwanamke hatakiwi kujipamba, mwanamke haruhusiwi kusuka nywele. Hakuna kwenye Biblia hii, nimesoma sana hii Biblia yote hii, hakuna andiko hata moja kuanzia Mwanzo 1 mpaka Ufunuo 22 ambapo mwanamke anazuiwa kusuka nywele. Hakuna hata fungu moja kwenye Biblia. Narudia tena, halipo fungu hata moja, hata dalili ya kuzuiwa mwanamke kusuka nywele kwenye Biblia, hayo fungu halipo. Na wala hili fungu ambalo tumelisoma haina maana yake. Nitalisoma na baadaye pia nitalisoma mpaka kwenye roho ya unabii. Mjambo watu wa Mungu. Yaani nitalisoma kwenye Biblia, lakini pia wengine ambao wanahitaji roho ya unabii pia nitalisoma kwenye roho ya unabii. Sio maana yake hiyo. Ukitumia kwa halali neno la nani?
La Mungu.
Neno la Mungu la ukweli. Twende pole pole. Anaongelea hapa. Rudia fungu la 3, twende pole pole. Soma.
Anasema, kujipamba kwenu
Naam. Kujipamba kwenu
kusiwe kujipamba kwa nje,
kusiwe kujipamba kwa nje.
Yaani
hapo, yaani maana sasa anaanza sasa kuorodhesha mambo yafuatayo. Yaani kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje. Yaani moja, kusuka nywele moja, mbili, kujitia dhahabu mbili, tatu, Hapo nimevalia sijavalia?
kusuka nywele, kujitia dhahabu, kuvalia mavazi. Nimevalia.
Eh? Hapo nimevalia sijavalia?
Nimevalia.
Mnasoma fungu, mnasoma tu kwamba kusuka nini?
Nywele.
Hapo sijavalia mwinjilisti. Mnasoma ya mshambulie. Nimepiga suti hapa, nimekuwa suti ya 400,000. Mbona mnishambulie? Halafu namshambulia mtu ambaye amesuka yebo za shilingi 30,000. Huo sio unafiki. Huo sio unafiki. Nimekula kiatu hapa cha 150,000. Huo ni ukweli. Nimekula kiatu cha 150,000. Nimekula suti ya laki hii hapa nimevaa hii hapa. Na Biblia inasema yani moja, rudia.
Kusuka nywele, kujitia dhahabu, na kuvalia mavazi.
Moja kusuka nywele, mbili kujitia dhahabu, tatu kuvalia mavazi. Lakini leo wachungaji, wainjilisti na watu mbalimbali wanawashambulia wanawake waliosuka yebo za shilingi 20,000. Na mchungaji amekula suti, amevalia.
Tunaanza na mchungaji kwanza. Vua suti. Ukitumia kwa halali neno la nani?
Neno la kweli la Mungu.
Neno la Bwana la kweli la Mungu. Tunaanza na mchungaji kwanza. Hatuhitaji kwenye mimbari kuona mchungaji amevalia manini? Mavazi. Yaani kuchukua tu tafasiri yake jinsi hivyo hivyo ilivyo ilivyosoma. Maana sioni watu kila mtu anayesema anakimbia kwenye nywele tu, kwenye nywele tu, kwenye nywele tu, kwenye nywele tu. Mpaka leo sasa Wasabato, wanawake wa Kisabato wamekuwa wakifanya uongo. Msione watu wamevaa vitambaa, wanawake wa Kisabato wamesuka kwa namna gani? Wamesuka kwa ndani, wafunika vitambaa, maana wana hofu, wanapenda kusuka. Wengine wanasuka kuanzia Jumapili, Ijumaa wanafumua. Kwa nini? Si kwa kusuka nywele. Imeandikwa. Kwa nini wakimwona kanisani amesuka watamshambulia? Tunaanza na askofu. Tunaanza na nani kwanza? Na mchungaji.
Na mchungaji.
Halafu anayefuata mke wa nani? Mke wa mchungaji. Ili sasa mke wa mchungaji aje hapa na mwanamke aliyesuka nywele waje hapa, tupime thamani, tuangalie thamani. Nywele zako umesuka za shilingi ngapi? Kuanzia hapo. Halafu twende mama mchungaji, umevaa nguo, umevalia mavazi ya shilingi ngapi? Halafu askofu, umevalia mavazi ya shilingi ngapi? Halafu tuone nani mwenye hatia. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba Mafarisayo wanafiki ninyi, maana mnakuja mbu na kumeza nini? Ngamia. Ole wenu Mafarisayo wanafiki, maana mnawafungia watu mizigo mizito, lakini hata ninyi wenyewe hamko tayari kuigusa kwa kidole chenu. Biblia ilimaanisha nini kwenye fungu hili? Iko hivi, unaposoma neno la Mungu angalia muktadha wa andiko. Angalia maana halisia ya ujumbe huo ni nini, maudhui ya neno hilo ilikuwa ni kitu gani ambacho kinaongelewa katika mada ya neno hilo. Hapa ujumbe halisia uliokuwa unaongelewa hapa ni mapambo ya moyoni, mapambo ya utu wema ya moyoni, sio ya nje. Yaani hapa maana yake ni kwamba alikuwa anapima vitu viwili kwenye mzani. Alikuwa anavipima vitu vingapi? Viwili kwenye mzani. Kipi ambacho ni bora zaidi kati ya mapambo ya moyoni na ya nje? Ndiyo mada iliyoko hapa. Kwa hiyo ushindi kwenye fungu hili ukapatikana kwenye mapambo ya wapi? Ya moyoni, sio ya wapi? Sio ya nje. Na ndiyo wito wetu watu wa Mungu, tutafute sana mapambo ya ndani ya nini? Ya moyoni, sio ya wapi?
Ya moyo ya nje.
Sio ya nje. Hana maana ya kwamba ya nje anayakataa. Ya nje yenyewe yanahusika tu na mambo yetu ya wapi? Ya duniani hapa, kama watu ambao tunaishi wapi? Duniani. Lakini ya moyoni yenyewe yanatufanya tuone mbingu mpya na nchi mpya. Ndiyo sasa anaongea hapa kwamba kujipamba kwenu kwa moyoni. Sasa hii ndio tafasiri sasa sahihi ya nini? Ya neno la Mungu. Kujipamba kwenu kwa moyoni, mapambo yenu ya moyoni yasiwe kama yale ya nje ya kusuka nywele, kuvalia mavazi na kujitia dhahabu. Isiwe hivyo kwa moyoni. Hiyo ndiyo tafasiri ya nini sasa ya neno hili. Hana maana ya kwamba anazuia. Narudia tena, ana maana ya kwamba mapambo yenu ya moyoni yasiwe kama ya nje, yaani yale ya nje ya kusuka nywele, kuvalia mavazi na kujitia dhahabu. Moyoni isiwe hivyo kama yale ya nje. Hiyo ndiyo tafasiri sahihi ya neno hilo, lakini hana maana ya kwamba anazuia mambo ya wapi? Mambo ya nje. Najua hata wanawake wengi wa Kisabato, wengi tu wameachwa na waume zao kwa sababu ya kutokujijali. Alisomewa fungu Na sisi wasafiri tunakwenda mbinguni mama, tunakwenda mbinguni sisi wasafiri wakwenda mbinguni. Lakini hawa hawa wanaume wenu hawa hawa wanapopita watu wa nje wanasema ase, umependeza. Hawa hawa wanapopita wanawake wa watu wa nje wamejipamba, wamevaa vizuri, wanakodoa macho tena huko. Kwa nini usipendezeshe mke wako? Ujumbe wangu asubuhi ya leo ni kwamba pendezesha mke wako. Haleluya, watu wa Mungu. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Ujumbe wangu asubuhi ya leo ni kwamba pendezesha mke wako. Wengine ni uzembe tu, wengine ni uzembe tu. Ndio sisi bwana wala nusuki. Kumbe lengo lake hayuko tayari kutoa hela ya nini? Ya matumizi. Toa hela ya matumizi. Mama ingie saluni akapendeze na akakwenda na hakuna shida yoyote, na anaenda mbinguni bila nini? Labda au na shida nyingine sio nywele.